Usiku wa Mei 19 umekuwa mbaya katika taifa la Irani kufuatia ajali ya helikopta iliyotokea usiku wa Jumapili, ambapo helikopta hiyo ilimbeba rais wa Irani Ebrahim Raisi Abujan, na hatimaye kutoka vyanzo mbalimbali vya ajali, rais huyo amethibitika kufariki katika ajali mbaya ya helikopta. Ndege hiyo ilikuwa imembeba rais na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian ilianguka katika eneo la kaskazini kwa mujibu wa shirika la habari la nchi hiyo la ARN pamoja na vyanzo vingine mbalimbali vikubwa. Rais ambaye alikuwa na umri wa miaka 63 ambaye alichaguliwa kuwa rais wa Irani mnamo mwaka 2021 amepata ajali ya helikopta pamoja na waziri wa mambo ya nje Hussein. Maafisa hao wa Irani ambao ni rais wa Irani Ebrahim Raisi pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Irani walijumuika na uteuzi wa watu wengine mashuhuri, yani VIP, kutokana na ripoti. Zaidi ya hao, helikopta hiyo ilikuwa ikisafirisha kundi hilo kutoka katika sherehe za ufunguaji wa bwawa jipya karibu na kwenye mpaka wa nchi hiyo na Azerbaijan. Ripoti zinasema helikopta hiyo ilianguka ilipotua katika eneo la Venzagani siku ya Jumapili. Kutua kwa bidii kwa helikopta hiyo kulitoa jibu la mara moja kutoka katika kikosi cha misaada cha Irani na vyombo vingine vya ulinzi vya helikopta hiyo. Helikopta hiyo ilikuwa ni miongoni mwa ndege tatu za msafara, ambapo taarifa inasema helikopta zingine mbili zimefanikiwa kutua salama. Hii ni Chief Marcel TV, usisahau kulike, kushare na kusubscribe.